Mkutano huu unajumuisha wasimamizi na mameneja rasilimali watu katika sekta ya umma barani Afrika. Lengo kuu la mkutano huu ilikuwa ni kuwawezesha washiriki wa nchi wanachama kubadilishana uzoefu, kujifunza na kupata uelewa mpana na mwelekeo wa kidunia katika usimamizi wa rasilimali watu na maendeleo makubwa ya kiteknolojia yanayoshuhudiwa hapa duniani sasa hivi kupitia mawasiliano na maandiko yaliyowasilishwa na wawezeshaji kutoka nchi tofauti zilizopo barani Afrika. Ni matumaini yangu kuwa lengo la mkutano huu limefikiwa. Aidha, kupitia ushiriki wenu ninaamini kuwa nimepata fursa ya kutathmini changamoto mnazokutana nazo katika usimamizi wa rasilimali katika sekta ya umma na namna ya kuzitatua. Kufuatia mkutano huu, ni matarajio yangu kuwa mtazisaidia serikali zetu katika maeneo muhimu mliojengewa uwezo kuhusu usimamizi wa rasilimali watu, utawala imara na ubunifu, usimamizi wa vipaji kwa ajira endelevu na yenye ushindani na mchakato wa ajira kwa njia ya kidijitali katika utumishi wa umma. Vile vile nimeambiwa nimejengewa uwezo kuhusu mpango wa urithishaji madaraka, uwajibikaji na uwazi katika utumishi wa umma na masuala ya usimamizi wa rasilimali watu katika kukuza na utoaji wa huduma kupitia ushirikiano wa sekta ya umma na binafsi. Nyinyi ni wasimamizi wa rasilimali watu, hivyo mnapaswa kuzingatia suala la utawala bora, utumishi wa umma wenye tija katika kusimamia rasilimali watu ili kutoa huduma bora na kudumisha imani ya wananchi wa serikali zao barani Afrika.
Swala la emotional intelligence iwe included ni muhimu sana. Mameneja wa rasilimali watu kwa kweli wanatakiwa wawe very well equipped na hii skill, emotional intelligence. Nyinyi ni kimbilio la watumishi wanapokuwa wamekwazika kwenye maeneo mbalimbali, kwa hii ni jambo zuri kuwa nalo. Mameneja wa rasilimali watu nipendekeze kwa kweli wapate skills za counseling. Kama nilivyosema, nyinyi ni kimbilio la watumishi. Kama mkiwa equipped kwenye skills hizi ambazo zina include listening skills na observation skills, zitawasaidia sana. Bahati mbaya sana kwenye shule tunafundishwa jinsi ya kusoma, hatufundishwi jinsi ya kusikiliza. Na mara nyingi tunashindwa kutatua kwa sababu hatusikilizi vizuri. Tuna assume kwamba tunajua watu wanataka nini, lakini hatujawasikiliza vizuri tukajua tatizo lao ni nini ili tuweze kutoa proper solutions.
We had 767 delegates at this conference. I request that we clap for ourselves. And Tanzania led by example, having 665 delegates. Then we had 97 international delegates. And guest of honor, the international delegates were from 8 countries.